Nguvu ya kuishinda dhambi ndani yako imebeba uwezo wa uhuru wa nafsi yako. Mtu yeyote asiyeweza kuishinda dhambi, sio rahisi nafsi yake ibaki imekamilika ndani yake kila wakati. Itakuwa inanyambulika kila wakati, kwa sababu kila unapotenda dhambi, Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Maanake nafsi yako itakuwa chini ya Ibilisi. Kuna watu wanasema hawajibiwi maombi, hawafili upako, hawahisi nguvu yoyote. Je, wewe umejiandaa kupokea hiyo nguvu? Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Mungu anahitaji moyo wako utakasike, uwe na kiu ya kumuona yeye. Kuna wanena kwa lugha hawaaminiki kama wao wanatendaga nini? Dhambi. Maana wakianza kuomba tu, Baba katika jina la barabara, yule hatumwambie atubu dhambi zake, anasema hapana, mimi asubuhi nimeomba nimenena kwa lugha, mchana nimeomba nimenena kwa lugha, yaani mimi ni tubu dhambi ya aina gani? Bwana yuko pamoja na mimi. Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, wala kweli haimo ndani yetu. Kila ibada ujue ni ibada ya upatanisho kati yako na Mungu. Ni ibada ya kujipatanisha nafsi yako na Mungu. Maana nafsi yako ndio inayopokea uhuru katika Mungu. Nafsi yako ndio inayopokea nguvu. Nafsi yako ikipokea nguvu kutoka kwa Mungu, ndio inaleta hiyo nguvu, ina apply hiyo nguvu ndani ya mwili. Then mwili sasa unajikuta, oh, niende kazini, unaenda. Anza kuwa na muda wa kutubu. Anza kuwa na muda wa kuomba toba peke yako.